Hujambo mahali ambapo unatazama, na mimi hapa nimekuletea Kliniki ya Maisha. Kama kawa, jina langu ni James Waweru Wahome. Ukitaka kunifuata katika mitandao yangu ya kijamii ni James Waweru Ke, Twitter @JamesWaweruKE1 na Instagram ni James_Waweru_KE. Leo tunaongelea kuhusu topic muhimu sana. Mada hii ni ile ya kuwa kuna wale wachungaji, wale wa pastors ambao wanakula washirika wao ama wanakula uroda na washirika wao. Wewe kama mshirika unafaa kwamba ujue kuna mikatili ama ile situation hufai kuvuka mipaka, kwamba wewe na mchungaji wako mnakula uroda ama mnashiriki katika tendo la ngono. Na mambo kama haya hutokea hasa hasa unapokwenda kusaka ushauri kutokana na shida ambayo umepata katika ndoa yako. Na hapa ndipo wanawake wengi wanafanya, hawa wachungaji pia wana fall in the temptation ya kufanya ya kula uroda nao. Shida si kwamba si ati si kwa wanawake bali hata pia wanaume. Unapata mchungaji yule anapoenda kupata ile shida, anaanza kutamani yule mwanamke, anafikiria, oh, kumbuka kuwa ule mchungaji pia yeye ako na shida za familia yake, pia labda yeye alinyimwa uroda last week ama hajapata hii kitu for so long that inafanya yeye apende kufanya haya maneno na washirika wake. Na kuna kesi nyingi ambazo zimeweza kutokea na zingine bado zikafichwa kuhusu hata pia hao wachungaji wanakula uroda watoto wetu ambao sisi tumewapelekea, tunawaamini nao, na pia hasa wasichana wadogo. Unaenda pale kutafuta ushauri, lakini unapoenda kusikiza mnaanza kukaribiana, kukaribiana, yani ile social distancing, ile formal social distance ya kuwa na relationship yako na pastor yako inaanza kubreak. Unapata mnaanza kuwa na feelings na ile mnajistukia mshafanya hiki kitendo, ama unapata huyo pastor anapatwa na ile mahamzi ya kufanya kitendo nalo. Pia kuvaa kwa wanawake haswa wanapokuja kanisani. Unapata mwanamke ameshavaa minisketi ambayo hata haifiki magotini. Anapoingia kanisani na amevaa ile high heels ambayo akiingia pale nyuma kila mtu atazama nyuma kuangalia nani huyu ameingia. Kisha badala akae huko nyuma anakuja pia pale mbele ya kanisani. Na hiyo unapata hata kama pastor alikuwa na preach proverbs, ataanza kusema katika matendo ya anachanganyikiwa. Unapata anachanganyikiwa anapofanya ile mahubiri. Unapata hana ile kufikiria vyema na ili aweze kuteach neno la Mungu. Inafanya huyo pastor anakosa kuconcentrate. Concentration yake inapotea kabisa. Na ndio inafanya akishakaa chini a realize kenye aliona, unapata he wants to take action. Na unajua kama kawaida wanaume tumeumbwa hivyo, hatuwezi kithiri vile ambavyo tunahisi. Kwa hivyo unapata yule pastor labda aliponyimwa uroda na mke wake, labda akanyimwa uroda na girlfriend yake maybe, anaamua ku take it down on mshirika. Kwa hivyo kitu ambayo inachangia sana ni hawa washirika kwenda kutafuta huko kwa pastor. Inafaa mkienda kama shida ni ya familia, mnafaa muende mkiwa nyinyi wote wawili. Na nakumbuka kuna kisa ambacho kimeweza kutokea huko, I think ni Western, ambapo pastor alikuja kutatua ushauri. Wakafanya kesi, bibi akaeleza shida yake, bwana akaeleza shida yake. Kumbe wakati wanaelezea, yule mchungaji akaanza kupata ile feelings kwa yule mwanamke. Ndipo walipomaliza kesi wakaanza kushindikizana. Kumbe yule pastor alienda mahali akajificha, akangoja bwana akaenda kazi, akarudi. Sasa bwana akasahau kifunguo kwa nyumba. Kurudi anapata bibi yake na mchungaji wanakula uroda. Hiyo ni aibu, aibu mbaya sana. Hasa kwa haileti picha nzuri kwa wale watu wachungaji ambao tuna expect hao ndio wanatuonesha njia nzuri, wanatufanyia mambo mazuri, wanatutakia mazuri katika maisha yetu. Lakini wewe kama mwanakondoo wafaa ujue kitu kimoja. Si kila mtu wa kumwamini. Si kila mtu ambaye unaweza taka Akufanyie mambo mabaya. Inafaa uchoose wisely what you want, because maisha haya ni we only live once and life is not a practice. Inafaa ujue nikikutrust na maisha yangu, wafaa unicommunicate mimi na Mungu wangu. Unafaa ukue kama wewe kama mchungaji, unafaa ukue ni link kati ya mimi na Mungu. At least unanisaidia katika kukua kiroho. Lakini nikienda kwako kutafuta ushauri alafu wakuja wanifanyia maneno kama yale ya aibu kubwa sana. Shame on you those who are doing that. Na next time nikikuja nitaweza kupata mgeni ambayo tutadiscuss mengi ambayo yanahusu maisha yako na mengi ambayo unaweza kuwa unataka kuniuliza maswali. Last week nilisema nitaangalia ma SMS na nilipata SMS. Kuna kaka mmoja aliniuliza kuwa bibi akagundua kuwa bwanake ni shoga. Swala hilo tutalijadili katika show ijayo, na sitakuwa peke yangu, nitajaribu tuone vile tutakuwa wengi. Lakini inshallah zidi kuzungumza nami kupitia 0789 555 469. That is 0789 555 469. Kumbuka hii ni kliniki ya maisha, na hapa nakufunza kile ambacho wafaa kufunzwa na kile ambacho wafaa kusikiza. Kiingie masikioni mwako, kiende akilini mwako, kifanye maisha yako yakuwe mazuri na better. Lakini kuna wale ambao najua naongelea maneno yanakuja yanapitia sikio hili yanatokea sikio hili lingine, lakini ole wako. Lakini wafaa kujua kwamba maisha haya twayatengeneza pamoja, twakusaidia na wewe utusaidie. Pia waweza kutupa ushauri wa moja kwa moja. Ukiwa pia na swali waweza kulidrop katika inbox yangu ya Facebook ambayo ni James Waweru Ke, na pia waweza enda kwenye Twitter handle yangu ambayo ni James Waweru KE1 na Instagram James_Waweru_KE. Hapo tutaweza kuzungumza mengi, na pia tukipata wawasia tutaweza kupata wageni na ama vijana bado kutuelezea mambo ya maisha yao, mambo ya kuimprove maisha yao, what to do in this time. So next schedule tutaongelea kuhusu huyo bwana ambaye huyo bibi ambaye aligundua kuwa bwana yake ni shoga. Na hapo tutakuwa na swali la kujibu, na pia wewe pia waweza contribute before the show ianze, na tutaweza kusoma SMS zako. Sasa tukiingia katika SMS ama rafa fupi, tunamuona hapa Cecilia anasema, mimi nimeolewa na bwanangu na yeye hapendi kunifanyia tendo la ndoa, nifanyeje? Tutakujibu baadaye baadaye, lakini nikikupatia some cliches point ni kumaanisha kwamba wafaa uvae vyema. Ukienda pale kitandani, si ati uvae magunia magunia hivi, usivae manguo ambayo hayapendezi maybe. Na kama ni chakula, at least badilishe chakula yeye, na ataweza kuwa amekuwa ile renovated kuhave kuendesha baiskeli, yani muelewe hiyo lugha. Aha, naye namuona hapa anaitwa nani huyu? Anaitwa Douglas. Anasema kuwa bibi yangu amekuwa na tabia ya kunitupia tupia chakula, kunipikia pikia chakula ambacho kimejaa supu, na mimi sikipendi. Nitamwambiaje ili abadilishe jinsi ya kupika? Kuna njia nyingi za kumweleza mke wako ama bwanako kitu ambayo haukifurahii. Kuna ile unamwambia sweetheart, unapika vizuri, lakini ukijaribu the next style, kuna hii style mpya nimegundua na inaweza kuwa ni better. I love your food but we can try to make it spicier and better. Ukimwelezea kitu kama hiyo ataweza kuelewa, ataacha, hutakuwa umemwelezea virudely, atakuwa amekusaidia. Haya, tunamuona hapa mwingine anaitwa Desmond Amanike, anasema kuwa nimegundua kuwa bibi yangu huwa ananicheat. Nikimkana, ha? Nimegundua kuwa bibi yangu ananicheat. Nikimkuta anasema, what, ameandika nini huyu? Nikimkuta anasema kuwa siwezi enda mahali, nasikia kama ameniroga katika penzi hili ambalo silioni. Nikijaribu kumkufuru ananipiga. Nifanyeje? Bwana Desmond Manike, fanya hivi. Wewe ukiona marriage imekulemea, Ukiona itakuwa fatal, afadhali kanyaga mguu kubwa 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 kubwa, toka hapo. Unaweza fanya hivyo, mpatane, mmepigana, mmeuana, kwa sababu unasema anakupiga. Ndoa ambayo iko na dhuluma, usifurahie kuikaa hapo. Najua ni wanaume wengi wanasuffer katika hizi ndoa, lakini ukiona imekuwa too much, it is better you walk away. Start walking away na utaweza kusaidika. Namuona shabiki wangu wa nguvu anaitwa DJ Star, amesema amefurahia sana kipindi na tunaendelea kuelimisha watu. Na pia namuona hapa Bwana Edwin anasema nimefurahia show na watch kutoka Limuru. Naye mwingine namuona anaitwa Esther anasema hivi, ana watch show akiwa maeneo ya Kahawa West. Na pia namuona mwingine anaitwa Frank the Poet anasema kuwa show ya leo imembamba sana. Endelea kutuma SMS zako na mimi nitaweza kuzisoma katika 0789555469. That is 0789555469, na mimi nitaweza kuzisoma na utaweza kupata mambo mazuri. Pia waweza kuzungumza nami katika mtandao wangu wa Facebook ambao ni James Waweru KE. Hiyo ni Facebook, Twitter @JamesWaweruKE1 na Instagram ni James_Waweru_KE. Na hapa tutazidi katika kukusaidia, kukuelimisha, kukufanya kuwa vyema na vyema katika maisha yako. Na pia usisahau kuambia rafiki kuwatch hii kipindi, na pia ushare to your family, to your friends and also to your enemies. At least mpende adui yako na mtaweza kusaidiana siku kimoja. Pia ukitaka kuwa featured in this show, just drop in on your, tuangushie unataka kuja kuongelea kuhusu nini, na tutaweza kukusaidia na tutaweza kufanya mambo yakiwa vyema. Na najua next time topic ambayo itafuata ya ushoga itakuwa very harsh. Najua utaweza wengi wenyu hamtaweza kuitazama, lakini najua kitu kimoja, mtaweza kuitazama na mtaweza kuelewa mengi zaidi kuhusu ushoga. Na nikiweza nitaweza kutafuta mgeni akuje tuongee na yeye na tujue ni nini ambaye ametuwekea. Usikose kutazama kipindi cha Kliniki ya Maisha kila siku, tukiwa nawe kila wiki. Tunakusaidia ili ukaweza kuwa na maisha mema. Tuonane wakati ujao. Ni mimi wako James Wahome, ama ukipenda kunidekeza James Waweru. Inshallah.
Closer than a brother, you're your bright light. You call me in the middle of the night, you get on my up, but that's alright, 'cause you know me better than I. You got my back every time, any day. Hold me down if you don't go.